Kituo cha redio cha Sulwe FM kwa ushirikiano na kampuni ya sukari ya Naitiri Sugar inayomilikiwa na West Kenya Sugar leo waliwasajili wakulima wa miwa katika eneo la Kapsokwony huko Mount Elgon. Zoezi hilo lilishuhudia kusajiliwa kwa zaidi ya wakulima 500 watakaoshirikiana na kampuni hii kuuza miwa na pia kufaidi pembejeo za kilimo. Sulwe FM na Naitiri Sugar zimekuwa kwenye msururu wa kampeni hii ili kuhakikisha wanawasajili wakulima zaidi kutoka maeneo ya Bungoma.
Wakulima wa join West Kenya kwa sababu upanzi wa miwa, wakati miwa yake inapopandwa, West Kenya iko na jukumu la kuwasaidia. Kama uko na school fees shuleni, wanaweza kuandikia barua kapeleka shule, mwanafunzi akakaa shule. Wakati utakata miwa, watachukua akaunti ya shule na walipe kwa shule kama mtoto amekaa shule.
Na vilevile tunaweza kushukuru sana wale wakaazi wetu na mashabiki wetu wa Sulwe FM kutoka Mount Elgon hapa Kapsokwony, wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kurejesta ama kujiandikisha kama wakulima wa miwa.
So Naitiri Sugar imekama hapa kuona kwamba unapanda miwa yako, inakatwa, unalipwa next week. Lakini kitu kingine ambayo niko hapa kuambia ni vijana kama mimi, ma Gen Z, tafadhali Gen Z wenzangu, to embrace ukulima, especially ukulima wa miwa.